Kutekeleza haki za Mungu na haki za wanadamu na haki zako wewe mwenyewe. Wewe una haki zako, nenda kazijue uzitekeleze. Viumbe wenzio wana haki zao kwako, ndio ile ma haqqul jari, ma haqqul jari, ma haqqu man, ma haqqu man. Sawa sawa. Tukisoma katika kitabu chetu cha Riyadhus Salihin utazikuta hizo huquq. Umeelewa? Kwa hiyo una haki zako, una haki za Mwenyezi Mungu, kuna haki za nani? Za watu, viumbe wenzio. Sawa? Ukikaa barabarani haki yake nini? Ukikaa nyumbani haki yake nini? Ukikaa hoteli haki yake nini? Ukikaa msikitini haki yake nini? Ukiwa unasafiri haki zake. Hivyo unatekeleza haki zako, unatekeleza haki za watu, unatekeleza haki za Mungu. Sawa sawa. Wa addul amana ila ahliha, tekelezeni amana kwa wenyewe. Umeelewa? Mmenifahamu? Mmoja katika matatizo tuliokuwa nayo sasa hivi, adaul huquq. Binadamu tunaoishi sasa hivi adaul huquq yako chako chako changu chako. Mtu anaishi hata nyumbani hajui haki za watoto zake kwake, na watoto wana haki gani kwake yeye. Watoto wana haki kwa baba yao na baba ana haki kwa watoto. Kwa hiyo baba anatakiwa ajue hizi ni haki zangu kwao na zile ni haki zao kwangu. Tumeelewana vizuri? Nini haki ya mzazi kwa mtoto wake? Una hadithi yote wewe? Utaziona. Nimesoma katika Mukhtarul Hadithi huko zipo. Umeelewa? Haki za baba kwa mtoto, mtoto anatakiwa atekeleze hiki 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 kumtekeleza babake. Na baba anatakiwa amtekelezee mwanawe hiki na hiki na hiki na hiki na hiki kumtekelezea mtoto wake. Kadhalika mume na mke, mke kwa mume. Kuna haki za mume zitekelezwe na mke na kuna haki za mke zitekelezwe na mume. Alafu kuna wajibati. Kuna haki na kuna leo mambo yanakuwa magumu, hatujui wajibu nini, haki ni nini. Nini wajibu wa mume na nini wajibu wa mke? Hajui. Nini wajibu wa mume kwa mkewe, nini wajibu wa mke kwa mumewe. Lakini hajui leo nini haki za mume kwa mke, zipi haki za mke kwa mume. Vitu vitu tofauti. Na unatakiwa unaulizwa kati ya wajibu na haki kinatangulizwa nini? Kazi kweli kweli. Tumerudi kule kule fawdha. Kama alivyosema yule Ahmad Shaukibi, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataita wannasu fawdha la tamurru bihim illa ala sanamin kadhama illa fi sanamin kadhama ala sanam. Ulikuja hapa ulimwenguni wannasu fawdha, sabahalala, hajulikani mkubwa wala mdogo, wote ulimwengu wa kambale. Mzee sharubu, dada sharubu, shangazi sharubu, kijukuu kina sharubu, wote wakitokea humjui hapa baba ndo nani, mama ndo nani, wote wana midevu. Ndo hali tuliokuwa nayo hivi sasa. Nendeni mkasome haki zenu, haki za Mungu, haki za wenzenu zitekelezwe. Ulimwengu ungekuwa unaishi hivyo, hakuna mahakama, hakuna chochote. Hawa mahakimu wote wangekosa kazi hapa, kwa sababu mtu anajua wajibu wake nini, haki zake nini, yeye kama yeye, na wajibu wa mwenzio ni upi, haki zake ni zipi. Ilmu. Hakuna dini iliyokuja kupanga vizuri namna zaidi ya Uislamu. Wengine wote wanakopi, na walivyokopi ili waende sawa sawa, wakopi zile zile zilizokuja za Uislamu, wakileta zao zinadunda mbele ya safari. Umeeleweka vizuri? Nitakupa mfano mdogo tu. Siku moja aliibiwa Saidina Ali karramallahu wajha dir'i yake. Dir'i. Sawa? Dir'i unajua? Kiswahili. Kule kasema katika Busiri, wiqayatullahi mina duru jamu dir'i. Dir'i ni kile kikoti au ile nguo ya kivita. Kaja nyumbani imeibwa. Haipo. Tafuta tafuta hakuipata. Siku moja katika matembezi yake, na wakati huo ni khalifa wa Waislamu, kufika sokoni akamkuta mtu mmoja akakishika kile kidiri anakiuza 200 200 200 300 300 300. Akakiona hichi changu hichi.
Hiki haya, akasema mkamateni mwizi. Akakamatwa, ngoma ikaenda mahakamani. Yeye ndio khalifa, lakini naye kasimama mahakamani. Hakusema mimi ndio kiongozi, kamata huyu, funga, leteni huyu, kwa sababu kimekutwa kwa mtu mwingine. Kadhi wakati ule maarufu, kimsoma katika vitabu anajulikana, akasema, Ali, sisi hatujakuta kwako hichi, tumekuta mkononi kwa mtu, unasemaje chako? Changu, lete ushahidi, lete. Hakuna aliyokuwa akijua kile, na atakuwa lazima apatikane mashahidi yao. Hakuna anaojua kama kile ni cha Ali isipokuwa mwanawe Hassan peke yake. Hassan kufika pale, kadhi akasema huyu hawezi kukushuhudia damu yako, lete ajnabi. Akasema sina zaidi ya huyu nini. Basi hatuwezi kukupa bwana, chukua kinani chako nenda kauze. Yule Myahudi mwizi anajua ni cha huyu Ali, na alikuwa anajua leo nimfanyaje, nimekwisha. Lakini akasema mimi sina shahidi mwingine zaidi ya huyu Hassan. Sina. Kaambia kisheria, kwa haki huyu hawezi wewe akakushuhudia. Sasa basi sina mwingine. Haya, nenda kauze bwana wewe. Anatupotezea wakati tu huyu Ali. Jamaa yule kaondoka, 2 3 4 5, kufika pale akamwita Ali, njoo. Kumbe alikuwa Myahudi yule. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada. Kwa nini unasilimu wewe? Sasa nataka nijue kwa nini umehukumu vile. Akasema na maneno ya Mtume Muhammad, umeelewa? Lau yu'ta an-nasu bida'wahum lada'a ar-rijalu amwala qaumin wa dima'ahum walakinna al-bayyina ala al-mudda'i wal yaminu. Na maneno hayo ya Mtume swalla salam, walakinna al-bayyina ala al-mudda'i lau yu'ta an-nasu bida'wahum, lau ingekuwa watu wanapewa kila wanachokidai. Hii kofia ni yangu, mpeni. Hii miwani ya kifuni yangu, haya mpeni. Huyu ni mwanangu mimi, haya mpeni. Huyu, ingekuwa desturi ndio hiyo, ingekuwa desturi la daa rijalu amwala qaumin, ingekuwa mambo balaa basi watu wangedai mali za watu, wadimaahum, na damu za watu. Lakini mambo si hivyo, walakinna albayina ala almuddai, lazima ulete ushahidi, yule anayedai alete ushahidi. Waliyaminu ala man ankara, na kiapo kwa mwenye kukanusha. Anasema walakinna albayina ndio ilionifanya niseme si, kwa sababu ushahidi wangu umedunda. Ushahidi wangu. Akasema basi nashuhudia tena, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Dini yenu dini ya kweli hiyo kabisa, haina mashaka, na hichi bwana ni kidani chako hichi, mimi nilikiiba. Akasema basi nimekusamehe, nenda kakiuze. Tumeelewana vizuri? Haya. Ehe.